Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna 'anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min 'indillah wallahu 'indahu husnu thawab. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 193. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kauli za watu wenye akili, wanasema Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadia, sisi tumemsikia mlinganiaji ambaye ni mtume, yunadi lilimani, anatulingania imani, kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho, kadari. Tumemsikia mlinganiaji akitulingania katika imani. Kaja mlinganiaji wako akatuambia, an aminu birabbikum, enyi waja muaminini Mola wenu. Fa amanna, kwa hivyo Mola wetu sisi tulipolinganiwa tumeamini. Rabbana faghfir lana dhunubana, basi Mola wetu tusamehe makosa yetu, tunapokosea utusamehe. Wakafir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu, maovu yetu. Watawafana ma'al abrar, na siku zetu za kuondoka duniani zikifika utufishe pamoja na watu wema, yani tukifa utuweke kwenye orodha ya watu waliofanikiwa. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ewe Mola wetu tupe yale uliotuahidi kupitia mitume wako. Mitume wamesema atakayeamini atalipwa hichi, atakayekufuru atalipwa hichi. Sasa hawa kwa sababu wanakiri sisi tumeamini, viko walivyoahidiwa waumini, wanamuomba Mola wetu usije ukatukatishia ulivyotuahidi. Wa atina ma wa'adtana ala rusulika, tutimizie miadi yako kwa vile ulivyotuahidi kupitia mitume wako. Wala tukhzina yawmal qiyama, wala usije ukatufedhehesha siku ya Kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, hakika wewe Mola wetu unapoahidi jambo huendi kinyume na ahadi zako. Fastajaba lahum rabbuhum, watu hawa Mola wao huwakubalia maombi yao, anakubali wanachoomba na huambia, anni la udhi'u amala amilin minkum, mimi sipotezei ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu. Ushafanya kazi yako, nitaipoteza vipi? Inni la udhi'u amala amilin minkum, mimi siipotezi amali ya mtendaji yoyote kati yenu. Min dhakarin au untha, amali hiyo iwe katenda mwanamme au mwanamke miongoni mwenu. Ba'dukum min ba'din, nyinyi nyote wanaume na wanawake ni watahiniwa, mpo kwa ajili ya amali.
Zitakaguliwa amali zenu na kuna siku ya kuja kulipwa. Kwa hiyo kiutendaji au malengo ya kuumbwa kwa binadamu, nyote malengo ndo yale yale, kwa ajili ya mnakaa hapa kwa muda kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo ba'dukum min ba'dhi, nyinyi nyote ni muhimu kwenye maisha yenu ya ibada. Wanaume wanawategemea wanawake na wanawake wanawategemea wanaume, jukumu lao ni moja. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim, basi wale waliohama na wakatolewa kwenye mji wao, waudhu fi sabili, wakafanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu. Kule kushika dini yangu ikawa ndo sababu ya kukumbana na maudhi ya dunia. Wakatalu wakutilu, na wale ambao wameua na waliouawa kwa ajili ya dini. La ukaffiranna anhum sayiatihim, hawa wote mimi nitawasamehe walichokosea. Wala udkhilannahum jannatin, na nitawaingiza peponi, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo ardhi yake ina rutuba ya kutosha, muna mito inapita ndani yake. Thawaba min indillah, watakapokuja kulipwa hayo, hayo ni malipo yanayotokana na Allah. Wallahu indahu husnu thawab, na mbele ya Allah kuna malipo mazuri. Kwa hiyo leo mpo hapa duniani ni kwa ajili ya kutenda, siku mkirudi kwa Mola wenu anakwenda kulipa mlichotenda. Wallahu indahu husnu thawab, mbele ya Allah kuna malipo mazuri. Kwa hiyo anayetenda vizuri anakwenda kulipwa vizuri, atakayetenda haijambo atalipwa haijambo, atakayeharibu kazi zake atakuta hakuna cha kulipwa. Kwa leo inshallah tutasoma aya hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani. Wenye akili huwa wanasema kumwambia Mola wao, ewe Mola wetu, sisi tumemsikia mlinganiaji akitulingania katika imani. Tumepata taarifa za mtume wako uliyemtuma na tumekifahamu ulichomtuma, tumekubaliana nacho. Innana sami'na munadiyan, sisi tumemsikia mlinganiaji. Yunadi lilimani, analingania imani, kawataka watu waamini. Na sisi waja wako tulipomsikia tumekubaliana naye, tumeamini. Mlinganiaji kaja kutuambia an aminu birabbikum fa amanna, enyi waja muaminini Mola wenu. Basi sisi tukamfahamu tukaamini. Kwa hiyo Mola wetu tumekuamini. Innana sami'na da'iyan yad'u ila al-imani, sisi tumemsikia mlinganiaji anayelingania watu kwenye imani. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, huyo anakusudiwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaja ujumbe wake mkuu, lengo la ujumbe wake kawaambia watu an aminu bi rabbikum, enyi watu muaminini Mola wenu. Fa amanna, kwa hiyo wenye akili wanasema sisi Mola wetu tuliposikia mlingano huo tumeamini. Yakulu hadha dai, huyu mlinganiaji alikuwa anasema, ayuha nnasu, enyi watu, aminu birabbikum, muaminini Mola wenu, washhadu lahu bilwahdaniya, na mushuhudie kwamba Allah ni mpweke anayestahiki ibada, kwa hiyo muabudieni peke yake. Fasaddaqna bidhalika wattaba'nahu, sisi tulipomsikia mlinganiaji huyo anatulingania tukamsadiki kwenye alilolingania na tukamfuata. Rabbana, basi ewe Mola wetu, faghfir lana dhunubana, Tunakuomba sisi tunakosea kosea, tuna udhaifu udhaifu, tumekuamini. Kwa hivyo faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu, tuchukulie vile tukikosea. Yani maana yake ustur lana dhunubana, Mola wetu tusitirie makosa yetu. Hatuache kukosea, lakini makosa yetu yasitiri. Wala tafdhahna biha, usitufedheheshe kwa sababu ya makosa yetu. Tufichie makosa yetu, usitufedheheshe kwenye makosa tunayokukosea. Wakaffir anna sayiatina, yani wamhu bifadlika wa rahmatika martakabnahu min sayiati au min sayiati, tunakuomba Allah utufutie kwa fadhila zako na rehema zako. Wamhu anna, tufutie, au imhi anna, tufutie, bifadlika, kwa fadhila zako, wa rahmatika, na rehema zako, martakabnahu min sayiatin, kila makosa tuliyofanya ukayawekea rekodi, tunakuomba ufute hizo rekodi za makosa yetu. Na usije ukafikiria kwamba Allah anafuta makosa au anafuta madhambi kwamba anachukua raba. Hapana. Ni kama vile ambavyo una kesi mahakamani ukaambiwa kesi hii imefutwa, hawagharimiki wakapoteza nguvu na wakati kuchukua raba, lile faili likafutwa. Faili linawekwa tu kumbukumbu kwenye masjala, kilichoondoshwa kwamba hii kesi haitosikilizwa tena, lakini ukaja ukarudia kosa lile lile, wana recall kwenye kumbukumbu zao, huyo mkosefu mzoefu, mwaka fulani kafanya hili, kumbukumbu zipo. Allah hafuti kwamba ndo pakapotea, anasamehe kuendesha kesi hiyo, kwa hiyo hutotiwa hatiani, lakini kumbukumbu zipo. Wakafir anna sayiatina, tufutie makosa yetu, yani imhi bifadlika wa rahmatika, tunakuomba ufute kwa fadhila zako na rehema zako, martakabnahu min sayiatin, yale tuliyoyafanya katika makosa yafute. Watawafana ma'al abrari, na siku zetu za kufa zikifika tunakuomba utufishe pamoja na watu wema. Hata malaika wanaochukua roho za watu wanaokufa wako idara mbili, tumeambiwa, wanaziati gharqa wanashitati nashta. Kuna malaika idara maalumu inayochukua roho za watu wema kwa upole, na kuna idara maalumu inayochukua roho za watu wabaya kwa nguvu na maumivu makali. Kwa hiyo utaratibu mzima wa kufa kwa viumbe, kuhifadhiwa roho zao mahala zinapohifadhiwa, mazingira yao ya maisha yote ya barzakhi mpaka siku ya kuja kufufuliwa, wako tofauti hawa watu. Wema wako tofauti na wabaya. Kwa hiyo watu wema wenye akili ndo wamelinganiwa, wanajua taarifa za huko, wanakaa wakamuomba Mola wao wepesi, faraja, mafanikio, manake ni vitu wanavyohakika navyo. Wameambiwa, wamesomeshwa, wamelinganiwa, wakafahamu. Kwa hiyo wanaomba, Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, sisi tumemsikia mlinganiaji wako akitulingania kwenye imani. Kaja akasema, an aminu birabbikum, enyi watu muaminini Mola wenu. Fa amanna, kwa hivyo sisi Mola wetu tumeamini. Rabbana faghfir lana dhunubana, Mola wetu basi tusamehe madhambi yetu. Wakaffir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu. Watawafana ma'al abrar, na utufishe pamoja na watu wema, utufishe kwenye upande wa watu wa kheri, tufie huko, kumbukumbu zetu ziwekwe huko, na siku ya kufufuliwa tukusanywe na watu hao. Alhiqna bisalihin, tukifa Mola wetu tuchanganye Na waja wako wema waliofanya vizuri, waliofanikiwa. Qala Ibn Abbas, amesema mwanachuoni Abdullah ibn Abbas, Abdul Islam, adh-dhunubu hiya al-kabair, hiyo ighfir lana dhunubana. Ibn Abbas anasema adh-dhunubu, hizo dhambi hizo, hiya al-kabair, ni yale makosa makubwa makubwa, ndio inaitwa dhunubu. Wasayiati, na hiyo wakafir anna sayiatina hiya saghair, haya ni makosa madogo madogo, kama alivyosema Allah kuwasifia waja wake hao hao wenye akili, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa lamam. Kwa hiyo kabaira alithmi ndio hiyo dhunubu, na allamam ndio hizo sayiati, au sayiati ndio zile lamam. Kabairu dhunub, madhambi makubwa ni yale ambayo Allah ameyatangazia adhabu kwa mwenye kufa nayo, atamwadhibu. Saghair ni makosa madogo madogo ambayo ndo yale tuliyoambiwa kwa sala yanaweza yakawa yanafutika. Ukitoa sadaka zinafuta baadhi ya makosa, ukifanya amali nyingine za kheri zinaondoa shari. Innal hasanati yudhhibna sayiati, haya madogo madogo. Kwa hiyo tunamuomba Mola wetu atufutie madhambi makubwa na atusamehe haya madogo madogo. Pia Allah amesema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtaonyesha jitihada ya kujiepusha na yale makubwa makubwa katika makosa mliyokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, haya makosa yenu madogo madogo inakuwa ni wepesi kuwasamehe. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mukionyesha jitihada ya kujiepusha na yale makubwa makubwa katika makosa mliyokatazwa, kionekana kwa upande wa huku mmejitahidi, basi ile mitelezo midogo midogo inakuwa ni aula kusamehewa mara moja tu, mtu anasamehewa. Nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha na makubwa kama zina, uchawi, mauaji na makosa ya aina hiyo, basi yale madogo madogo tu, makosa ya kuteleza teleza mara kwa mara, Allah anasema huwa ni mwepesi kuyasamehe. Kama tunakuta maneno ya wanawachuoni wanasema as-salawatul khams, sala tano, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanun ila ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratu ma bainahunna majtunibatil kabair. Vipindi hivi huwa kuna zoezi la kusamehewa samehewa watu dhambi. Amali hizi zinafuta dhambi zinazofanyika baina yao, ikiwa muhusika anajitahidi kujiepusha na makosa makubwa. Yale makubwa anayafahamu, anayaogopa, anajitahidi kuyapitia mbali, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kimaumbile wa binadamu hasalimiki na kukosea kosea kudogo kudogo. Kwa as-salawatul khams, sala tano, adhuhuri, al-asri, maghribi, isha na asubuhi. Waljumuatu ila aljumua, na kuanzia Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine hapa katikati. Wa ramadhanun ila ramadhani, na kutoka Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine hapa katikati. Mukaffiratu ma bainahunna, hivi ni vipindi ambavyo pana zoezi la kufutwa madhambi yanayofanyika baina ya vipindi hivi, lakini kwa sharti majtunibatil kabair, kama wanaofutiwa wameonyesha jitihada yao ya kujiepusha na makosa makubwa, madogo madogo yanaondoka ondoka kwa kufanya amali za kheri. Kwa hiyo inawezekana umesali swala yako ya asubuhi, baada ya kuamka umesali salatul fajr, Alafu ukatoka ukaenda zako sokoni, au uwe dereva wa bodaboda, daladala na nini, humu unachuma makosa mara kwa mara, mara umemkosea huyu, aidha umemkosea Mola wako au umemkosea kiumbe mwenzako. Lakini mpaka ukaja ukaswali ya dhuhuri, baadhi ya makosa kwa udogo wake, kwa fadhila ya swala ya dhuhuri yanafutika yenyewe makosa uliyoyafanya baada ya swala ya asubuhi mpaka adhuhuri. Na ukaja ukaswali la asiri, ulipomaliza adhuhuri ukenda kwenye mizunguko, ulikosea kosea mengine, lakini ukaja ukaswali swala yako ya alasiri vizuri, swala yako inakuwezesha kukufutia baadhi ya makosa ya tangu adhuhuri mpaka la asiri. Na magharibi ndo hivyo hivyo, na isha na kuja kwa asubuhi vile vile. Kuna baadhi ya makosa kwa fadhila na utukufu wa hii swala yanafutika automatically, lakini na swala yenyewe iwe swala na makosa yenyewe yawe ni madogo. Lakini kuna makosa mengine yanaendelea kubaki, swala za faradhi hazina uwezo wa kuyafuta, yanabakia yamechuchuka kidogo. Sasa ukiswali Ijumaa kama leo mpaka Ijumaa ijayo, ukaja ukaswali leo, umeswali Ijumaa, umefutiwa baadhi ya makosa madogo madogo ya tangu Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi unaanza kuchuma mengine. Kwa swala za faradhi hayaondoki, lakini huenda kwa fadhila ya Ijumaa yakaja yakafutika, ukiswali Ijumaa yako vizuri kwa utaratibu na wasifu unaotakiwa. Lakini kuna mengine kwa kiwango chake hayatoondoka kwa Ijumaa, Ijumaa haiyawezi. Lakini Ramadhani kama inafungwa vizuri inafuta madhambi yote tangu Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii. Sasa ni vitu ambavyo Allah ameviweka, waumini wanatumia hizo fursa na wananufaika nazo, watu wenye akili. Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi lilimani, sisi tumemsikia mlinganiaji akilingania kwenye imani. An aminu birabbikum, mlinganiaji huyu kaja kutuambia muaminini Mola wenu. Fa amanna, kwa hiyo sisi tumeamini, tumekuamini Mola wetu. Rabbana, basi ewe Bwana wetu, faghfir lana dhunubana, tusamehe dhambi zetu kubwa kubwa. Wakaffir anna sayiatina, na utufutie vijikosa vyetu vidogo vidogo. Na hakuna vikosa vidogo vidogo, kosa ni kosa tu. Kwenda hivi vidogo ndo vikampeleka mtu motoni, kwa sababu vinakuwa ni vya mara kwa mara na vingi. Sasa mwenyewe mtu asipokuwa na utamaduni wa kuvipunguza, inakuja kuwa bonge ya mzigo. Ndogo ndogo hizi zinakuja kuwa mzigo mkubwa. Kwa hiyo mtu awe ana maarifa ya kupunguza punguza dhambi zake kwa zile amali ambazo zina uwezo wa kuondosha hizo dhambi. Watawafana ma'al abrari, na tunakuomba Mola wetu utufishe pamoja na watu wema. Alhiqna bisalihin, tukutanishe na watu wema. Ibn Abbas ndo kasema hivyo, adhunubu hiya alkabair. Hilo neno adhunubu, ighfir lana dhunubana, hayo ni makosa makubwa makubwa. Wakafir anna sayiatina, asayiatu anasema hiya saghair, hayo ni madhambi au makosa madogo madogo. Wayuayiduhu, hiyo tafsiri inapata nguvu au msaada kwa mujibu wa mazingatio ya aya nyingine ya Qur'ani iliyosema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mukiwa na dasturi, utamaduni wa kujiepusha na yale makosa makubwa makubwa muliokatazwa, Mola wenu akakuoneni mnajitahidi kuogopa kufanya makosa, nukaffir ankum sayiatikum, ile jitihada yenu ya kujiepusha na makosa makubwa makubwa inakuwa ni wepesi kwa Mola wenu kukusameheni makosa madogo madogo. Fala tikraran idhan, kwa hiyo hapajarudiwa rudiwa maneno, usije ukasema hapo ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina, ukaona kama yanarudiwa maneno yale kwa yale.
Yana tofauti. Kuna madhambi makubwa na kuna makosa au madhambi madogo madogo. Pia katika jumla ya maneno mazuri wanayosema watu wenye akili, Rabbana, ewe Mola wetu, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, tumepata ahadi nyingi zako, umetuahidi mengi kwa kupitia hawa mitume uliowatuma. Mkiamini mtapata hichi, mkiamini mtafanyiwa hichi, mkiamini mtafanyiwa hichi. Kwa hiyo waumini wanasema Rabbana, ewe Mola wetu, wa atina, tupe, yani thibitisha ahadi yako kwetu, ma wa'adtana, kwenye yale uliyotuahidi, ala rusulika, kupitia mitume wako. Umetupa ahadi nyingi kupitia mitume wako, tunakuomba uzitimize hizo ahadi zako. Na Allah haendi kinyume na ahadi zake, kama aya inavyomalizia, innaka la tukhliful mi'ad, we Allah hukhalifu miadi yako, ukiahidi kitu unatekeleza kweli. Lakini kuna pingamizi linaweza likafanywa na mtu mwenyewe, kiumbe mwenyewe, akafanya jambo likapelekea Allah asimtimizie ahadi aliyoahidi. Kwa hiyo hicho ndo kinampelekea mu'min kujua udhaifu wake, akamuomba Allah amkinge na kufanya mambo yatakayopelekea Allah asimtimizie ahadi yake. Kama ameahidiwa mtu mwema, huyu bwana atafanya jambo au huyu bibi atafanya jambo la kumfutia ule wema wake. Kwa hiyo ile ahadi iliyopo kwa watu wema, yeye itakuwa automatically haimuhusu. Kwa hiyo dua inamaanisha Allah akuhifadhi, akulinde kwenye hiyo tabia njema, uishi nayo mpaka dakika za mwisho za maisha yako, unakufa ufe vizuri, ili zile ahadi za Allah zitimie kwako. Ndo maana yake. Sio kwamba huahidi Allah huahidi halafu akaghairi, haghairi, lakini wewe unaweza ukafanya mambo yakapelekea wasifu wa ahadi iliyoahidiwa ikawa kwako wewe haifai, ushajiharibia. Kwa hiyo wenye akili wanaomba Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, Mola wetu tupe, tutimizie ahadi ulizotuahidi kupitia mitume wako. Takriru nidai litadarrui walidhhari kamali alkhudui. Hii kurudia rudia kuomba kusema rabbana rabbana rabbana, ndio hiyo takriru nida. Watu wenye akili wanamuita Mola wao rabbana rabbana. Hiyo litadarrui inaonyesha unyenyekevu, wananyenyekea vile wakipeleka maombi yao. Walidhhari kamali alkhudu'i, na wanadhihirisha waombaji hawa khudhu', ambao ndio huo unyenyekevu uliokamilika. Kwa hiyo wanamuita rabbana, ewe Mola wetu mlezi, atina, tupe, tunakuomba utupe, ma wa'adtana ala alsinati rusulika, ahadi zile ulizotuahidi tutimizie, ambazo umetuahidi kwa kupitia lugha za mitume wako, maneno ya mitume wako. Wahia, na ahadi kubwa aliyoiahidi Allah kwa watu walioamini, aljanna liman ataa, ni pepo kwa watakaoonyesha utiifu. Kwa hiyo tunajitahidi Mola wetu kuonyesha utiifu, tutimizie ahadi na sisi tufanikiwe katika watakaoingia janna. Qala Ibn Abbas, tafsiri hiyo kwamba walichoahidi mitume wote kikubwa zaidi ni aljanna. Ukimaliza maisha yako haya yameshemishe, mizunguko mizunguko, misukosuko ya hapa na pale, basi unakokwenda angalau ukapate maisha ya utulivu, uende peponi. Kwa hiyo wenye akili wanaomba hilo kila siku kwa maneno na vitendo, wanaomba wamalizie maisha yao haya ya misukosuko vizuri, wakiondoka hapa waondoke wamefanikiwa, waende kule kwa hala kuzuri kulikoahidiwa. Wala tukhzina yauma alqiyama, wala usije ukatupa khizaya siku ya Kiyama. Si tumepita hapo, aya inasema rabbana innaka man tudkhili nara faqad akhzaitahu, Mola wetu wewe utakayemuingiza motoni huyu umemkhizi.
Sasa sisi usije ukatufanyia khizaya tukakosa maisha ya hapa halafu tukakose na maisha ya huko. La tukhzina yauma alqiyama, usije ukatupa khizaya ya kuingia motoni siku ya Kiyama. La tafdahna kama fadahta alkuffara, usije ukatufedhehesha kama ulivyowafedhehesha makafiri. Innaka la tukhlifu almi'ad, wewe Allah Mola wetu unapoahidi jambo huendi kinyume na ahadi yako, hukhalifu miadi yako. La tukhlifu wa'adaka, unaloahidi Allah huliendei kinyume. Waqad wa'adta man amana bil janna, na wewe Allah umeahidi atakayeamini utampeleka janna, na sisi tumeamini, tuthibitishe kwenye imani ili utupeleke janna. Dua za watu wenye akili hizo. Wasio na akili huomba pesa, mali, japo mzimni. Tena anapewa masharti magumu. Maana kuna watu machizi humu, anaenda kuomba utajiri mizimni huko kwa majini, anapewa masharti, usilale na mkeo kwa wiki nzima, siku moja tu ndo unalala naye. Mwingine anaambiwa usitembee na viatu. Sasa wewe una mapesa alafu unatembea mjini miguu pekupeku. Hiyo raha ya pesa iko wapi? Yaani kuna idhilali, alimradi awe tajiri tu, lakini anaomba kwa viumbe wabaya, masharti yanayopewa magumu, na mengine yanakuwa ni ya maasi ya kupingana na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watu wenye akili hawaendi kuomba humu mwahala mwenye utatanishi, wanamuomba mwenyewe Mola wao. Fastajaba lahum rabbuhum, maombi yote walioyaomba wataabadi hawa waja wenye akili, Mola wao kayakubali, kawajibu, kawaitikia. Fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu Mola wao maombi yao, akawaambia anni la udhi'u amala amilin minkum, nyie tendeni tu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ewe Mtume, wahimize wafuasi wako, waambie chapeni kazi, fanyeni amali njema kwa wingi na ziwe za kiwango nzuri. Waqul, sema ewe Mtume, waambie watu, i'malu, fanyeni amali njema nzuri za kiwango. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, hizi amali zenu mnazofanya Allah anazikagua, anaona nini mmefanya, na mtume wake naye ataonyeshwa, ataona nini mmefanya, na waumini nao wataona. Kwa nini akajitaja Allah na mtume wake na waumini? Wana hisa? Hawana hisa. Lakini jambo lolote la kheri ambalo Allah kaagiza, madam ni la kheri, kheri yake itathibiti hilo jambo likitendwa. Kama ni la manufaa, watanufaika nalo watu wengi likitendwa. Kinyume chake, kama ni la madhara kakataza, likitendwa, athari ya madhara hayo yatawafika watu, watayaona. Kama sasa hivi dunia inavyolalamikia, mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo, ushoga, usagaji na nini, yani linahamasishwa kwa nguvu, watu wanashindana na maamuzi ya Muumba. Sasa madhara yake yatakuja kwenye jamii. Kwa hiyo Allah asema kuna mambo mmeagizwa ni kwa faida yenu, hebu yatendeni vizuri muone faida yake. Allah yeye ndo aloagiza, anajua faida na umuhimu wake kwenu. Aliyetumwa kuja kukufikishieni ni huyu mtume, yeye ndo anakuwa answerable, mas'ulun. Kwa hiyo lazima na yeye atahojiwa. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kuna siku Allah anasema tutakuja kuwauliza wale waliopelekewa mitume maswali yao, na tutawauliza hao mitume wenyewe maswali yao yanayowahusu. Kwa hiyo kama wewe umefanya kazi yako kwa kisingizio nimefanya ibada, ni jambo la dini, mtume atakuja kuhojiwa, hivi ndo nilivyokuambia ukawafundishe?
Hawa wamefanya hivi, hili uliwatuma, uliwaambia. Kwa hiyo ataliona mtume, ndilo atalikubali, silo atakataa. Bu'da almashriqaini, hamuonei mtu muhali. Sasa manufaa au madhara ya vilivyoagizwa na vilivyokatazwa, hivi ndo wanaviona watu, wana experience katika maisha yao. Yakitendwa yale ya kheri yaliyohimizwa, faida yake wataiona watu, haswa haswa waumini. Ndio maana Allah akasema waqul i'malu, mtume waambie watu wako, tendeni mlioagizwa. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona utendaji wenu, maana atajiridhisha ninavyotaka mimi ndivyo au sivyo. Tendeni vizuri. Wa rasuluhu, na mtume aliyetumwa kwenu kama mwalimu na msimamizi, ataona mnachofanya, hivi ndo nilivyowaambia au sivyo nilivyowaambia. Walmu'minun, na waumini nao wataona, tulihimizwa jambo fulani limetendeka, manufaa yake tunayaona. Tulikatazwa jambo fulani limetendeka, madhara yake tunayaona. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao amewaitika maombi yao. Anni la udhi'u amala amilin minkum, akasema Allah, mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu. Tendeni tu, mimi ninatunza kazi zenu na hifadhi amali zenu na ninaziwekea thamani, nitakuja kuwalipa. Min dhakarin au untha, iwe kazi hiyo katenda mwanamme au katenda mwanamke, jukumu lenu ni moja, mpo kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo hakuna kwamba mwanamke akitenda chake kinadharaulika, mwanamme ndo kinathaminiwa. Nyote tendeni tu kwa kadiri ya uwezo wenu na kwa kiwango kizuri cha ubora. Hivyo mkitenda mtende vizuri, Allah anakagua amali zenu. Ajaba Allahu duaahum, Allah amejibu dua zao hawa watu wenye akili. Biqaulihi, kwa kauli yake aliyosema, inni la ubtilu amala man amila khaira, mimi sibatilishi ujira wa amali ya aliyetenda kheri. Kama umefanya kitu japo kidogo, kwa mujibu wa udogo wa ulichofanya, kitapigwa thamani hicho hicho na utakuja kukuta kheri yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Anayetenda leo amali yenye uzito wa dharra, kama ni ya kheri, hiyo haipotei, atakuja kuikuta uzito wake wa dharra, kama punje ndogo ya vumbi la mchanga. Madam ni yako, hata yenye uzito huo hupotezewi, na kama ni ya shari, hata yenye uzito huo haipotezwi. We tenda tu, lakini unachotenda kimehifadhiwa. Allah hapotezi ujira wa mtendaji yoyote kati yenu, dhakaran kana alamilu au untha, sawa sawa mtendaji wa hiyo amali alikuwa ni mwanamme au mwanamke, Allah anamuhifadhia kila mtendaji alichokitenda. Qala al-Hasan, Imam Hasan al-Basri amesema, ma zalu yaquluna rabbana rabbana rabbana. Hawa watu waliosifiwa kuwa ni wenye akili wanakariri neno rabbana rabbana rabbana, hawajaacha kusema rabbana rabbana. Hata stajaba lahum, wameng'ang'ania kumwita Mola wao mlezi rabbana rabbana rabbana, mpaka akawaitikia akawakubalia. Ilhah, wameng'ang'ania kumwita, wakamuomba wakamuomba, hata stajaba lahum, mpaka Mola wao akawajibu, mimi sipotezi amali ya mtendaji yeyote kati yenu. Min dhakarin au untha, awe mtendaji ni mwanamme au mwanamke, tendeni tu, kazi zenu zinahifadhiwa huku. Sasa wengine ndo wanafanya kazi mbovu, sijui wanamkomoa nani kama si nafsi zao wenyewe. Allah anasema ba'dukum min ba'din, hii jenda wanaume na wanawake Ndiyo maumbile tu na ndiyo kadari ya Allah ya kuuendesha ulimwengu papatikane kizazi. Lakini ba'dukum min ba'din, nyinyi nyote mnategemeana kwenye jukumu la ibada. Wanaume wafanye amali na wanawake wafanye amali za kheri. Ba'dukum min ba'din ay adh-dhakaru min al-untha, hawa wanaume wanatokana na hawa wanawake. Huyu mwanamume na umwamba wake kaja kwa kupitia mwanamke. Wal untha min adh-dhakari, na mwanamke naye anatokana na mwanamume. Maana lazima awepo baba na mama ndo anapatikana mtu mpya. Anakuja hana maarifa yoyote, lakini baadaye anakuwa tajiri, anakuwa mheshimiwa, anakuwa msomi, anakuwa matatizo, anakuwa hivi. Kaja juu ya dunia hii, lakini ba'dukum min ba'din, hizi jenda zenu ni muhimu kwa ustawi na muendelezo wa maisha ya viumbe. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amekuumbeni akajalia kwenu nyinyi binadamu muwepo waume na wake. Wa minal an'ami azwaja, hata wanyama kawaumba hivyo madume na majike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hizi jenda, wanaume wanawake. Dunia ndio inasonga mbele, wanakufa wanaokufa, wengine wanazaliwa, wengine vidingi, wengine kids ndo kwanza wanakuja, wengine wanastaafu kazi, wengine wanaajiriwa. Maisha yanaenda. Kwa kila mmoja ni muhimu kwenye uendeshaji wa maisha haya ya muda. Kwa hiyo nyinyi mnategemeana, roli yenu hapa duniani mmeletwa kwa lengo la ibada. Ba'dukum min ba'din, nyinyi mnategemeana, kila jenda ni muhimu kwa nyingine. Kwa hiyo adhakaru min al-untha, mwanamme yoyote awaye kaja kwa kupitia mwanamke. Wal untha min adhakar, na mwanamke kapatikana kwa sababu ya kuwepo mwanamme. Fa idha kuntum mushtarikina fil asli, ikiwa huku kwenye asili mlishirikiana mkaleta nguvu mpya, fakadhalika antum mushtarikuna fil ajri, kama mlishirikiana mwanzo katika asli shina, basi vile vile mnashirikiana kwenye ujira. Mmefanya kazi nyote mnastahiki kulipwa. Hakuna kwamba huyu halipwi au huyu duni, hakuna cha uduni wala nini kwenye masala ya uwajibikaji. Falladhina hajaru, basi wale ambao walishiriki hijra, walifanya hijra, wamehama kutoka kwenye ukafiri wakaenda kwenye imani. Wa ukhriju min diyarihim, na wale ambao wametolewa kwenye miji yao au kwenye nyumba zao wakafukuzwa, kama walivyofukuzwa watu Maka, wakaikimbia Maka yao, wanaipenda ndio kwao, wamewekeza, kuna mali zao, wakahama, wakahamia kwenye mji wa ugenini, hawana ndugu, hawana mali. Ukhriju min diyarihim, wametolewa katika nyumba zao kwa sababu ya dini ya Allah. Wa udhu fi sabili, na wale wote ambao wameudhiwa, yani wamefanyiwa maudhi mbalimbali kwa sababu ya dini yangu. Yani dini ya Allah, wewe unaabudu kwa ridhaa yako, mwingine anachukia na anakuonyesha chuki yake. Hawa wakorofi wasumbufu sana Waislamu, hivi na hivi. Unapata maudhi kwa sababu ya imani yako, kushika kwako dini. Sasa Allah anasema wale wote walioudhiwa, waliofanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu, waqatalu waqutilu, na wale wote ambao wameua katika mapambano na waliouawa katika mapambano, la ukaffiranna anhum sayiatihim, hawa wote mimi nitawafutia makosa yao. Sayiati tumeambiwa madogo madogo. La ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawafutia makosa yao. Wala udkhilannahum, na nitawaingiza Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nitawaingiza kwenye pepo yenye kupita mito chini yake, chini ya miti yake, chini ya majumba yake, kwenye ardhi zake mnapita mito mbalimbali. Thawaba min indillah, hayo ni malipo yanayotoka kwa Allah. Allah atawalipa hivyo waja wake. Wallahu indahu husnu thawab, na kwenye malipo Allah analipa vizuri tu. Wallahu, na Allah, indahu, kwake Allah, husnu thawab, kuna malipo mazuri tu kwa waliotenda amali zao. Kwa hiyo kadiri ukijitahidi amali zako kutenda vizuri, unajihakikishia malipo mazuri. Allah analipa vizuri kuliko mlipaji yoyote yule. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, akawaitika Mola wao baada ya kung'ang'ania sana kuomba rabbana rabbana rabbana, hatimaye Mola wao kawaitika akawaambia, mimi sipotezi ujira wa yoyote aliyetenda chake kati yenu, awe mwanamme au mwanamke. Ba'dukum min ba'din, nyinyi mnategemeana, kila mmoja, kila jinsia ni muhimu kwa nyingine. Falladhina hajaru, basi wale ambao wamefanya hijra, wa ukhriju min diyarihim, na wakatolewa katika miji yao, wamefukuzwa kwa sababu ya dini. Yani hajaru autanahum, wameihama watu miji yao walimozaliwa, walimojenga, walimojiimarisha, wamefukuzwa. Farina bidinihim, wamekimbia miji yao kwa sababu ya kuhifadhi dini zao. Wengine wameuawa, hawakuwahi kuondoka. Wengine wakapata ulemavu kwa kuteswa sana. Wengine wakakimbia kwa kujisalimisha, kunusuru maisha yao. Wa aljaahumul mushrikuna ila alkhuruji, wengine wakawa pressurized, washirikina wamewalazimisha wahame, mtatoka mina diari, wakatoka katika miji walioizoea, walimojiimarisha kwa sababu ya maudhi ya washirikina. Waudhu fi sabili, na wale wote ambao wameudhiwa kwa sababu ya dini yangu, nimewaletea dini ikachukiza kwa wenzao watu wengine, wakawasumbua kwa sababu ya dini. Tahammalul adha, wamekumbana na maudhi mengi, min ajli dini llahi, kwa sababu ya dini ya Allah. Allah analijua hilo. Kwa hiyo wale watu waliopata usumbufu wa kutosha, tatizo ni dini tu, Allah anawafahamu. Wakatalu wakutilu, na wale wote ambao wameshiriki mapambano kwa kulinda hiyo dini yao, wakauawa na wao wakawaua maadui zao. Wakatalu, wakaua, wakutilu, na wao wengine wakauawa. Yote haya Allah anayaona, katunza hizo kumbukumbu. Wakatalu adai, wale watu ambao walipigana na maadui zangu wakawaua. Wakutilu fi sabili, na wengineo wakauawa wao kwa sababu ya kuitetea dini yangu. Wote hawa ni watu, wawe wanaume au wanawake, waliosibiwa na mambo haya. Allah anasema la ukaffiranna anhum sayiatihim, nimethamini juhudi yao, nitawasamehe, nitawafutia makosa yao. Almausufuna bima taqaddama, hawa watu wenye wasifu uliotangulia, sifa zilizotajwa hapo mpaka hapa, la amhuwanna dhunubahum, hawa mimi ninawafutia makosa yao, wanakwenda kwa Mola wao wakiwa wamesamehewa. Bimaghfirati wa rahmati, kwa sababu ya tabia yangu ya kutoa msamaha na rehema yangu endelevu, nitawasamehe na nitawarehemu. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na watu wenye sifa hizi zilizotajwa hapa, Mimi nitawaingiza kwenye pepo inayopita mito ndani yake. Thawaban min indillah, hayo yote ni malipo yaliyokadiriwa, yaliyoko kwa Allah. Allah ana malipo kama hayo. Thawaban min indillah wala udkhilannahum jannatin naimi, hawa nitawafutia makosa yao na nitawaingiza kwenye pepo yenye neema. Mtu kumaliza mikiki yake ya dunia halafu akaondoka anakokwenda akaingizwa peponi, jazaan min indillah, hayo ni malipo yaliyoko kwa Allah, atawalipa hivyo waja wake wema. Jazaan min indillahi ala a'malihim saliha, hayo ni malipo yaliyoko kwa Allah kwa sababu ya amali zao njema, wamefanya vizuri. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah ana malipo mazuri mbele yake huko mkifika. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah huko kwake mkifika ameandaa malipo mazuri, atalipa vizuri. Indahu husnul jazai, mbele ya Allah kuna malipo mazuri. Wa hiya aljannatu allati fiha ma la ainu ra'at, na malipo mazuri hakuna zaidi ya pepo ambayo ndani yake pepo kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona. Hakuna mtu aliyepata kuona mambo yaliyoko peponi. Wala udhunun sami'at, na kuna mambo peponi hakuna sikio lililopata kusikia likasimliwa. Wala khatara ala qalbi bashar, wala mambo ya peponi kwa sasa hayazingatiki kwenye moyo wa binadamu yoyote. Tunaambiwa tu mifano, kuna wanawake, kuna mito ya asali, maziwa, pombe, lakini wasifu hasa wa pepo ilivyo hakuna anayeweza hata kufanya imagination. Pepo ni pepo, ni kwa hala kwa maisha ya fahari, lakini kwa sasa mambo ya huko hakuna jicho lililopata kuona wala hakuna sikio lililosimuliwa likapata kusikia zaidi ya hizi kama ishara au mifano anayopiga Allah. Na mara nyingi akitaja habari ya pepo hutumia neno mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo walioahidiwa. Sasa mfano ni kitu cha kukusaidia wewe kufahamu, sio uhakika wenyewe. Kwa hiyo uhakika wa pepo na vilivyoko ndani yake, fiha ma la ainu ra'at, peponi kuna mambo ambayo jicho lolote la kiumbe halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kuhadithiwa, wala khatara ala qalbi bashar, wala mambo ya peponi hayazingatiki sasa hivi kwenye moyo wa binadamu. Kadiri anavyoambiwa anasema, lakini ni kweli, hakuna anayeweza kuthibitisha. Thumma nabaha taala, kisha akatanabahisha Allah mtukufu, ila ma alaihi alkufaru, yale watakayoyapata makafiri. Haya ni kwa watu wema wenye akili waliotumia ubongo wao wakamfahamu muumba wao. Aya zinazofuata Allah anataja yale ambayo watakumbana nayo makafiri fi hadhihi dar, yale walionayo makafiri fi hadhihi dari, kwenye hii dunia yao, maana ndio chaguo lao la kwanza. Minan ni'mati wal ghabtati wasururi, makafiri wao wameona kitu bora kabisa ni hii dunia yao. Kwa hiyo wao wanaona wanufaike na neema za dunia, wafurahi kabisa hapa duniani, wafanye matanuzi hapa duniani. Wabayana annahu naimun zailun, lakini pamoja na uzuri na utamu wa dunia, Allah akabainisha kwamba neema mnazoziona za dunia ni neema feki, maana yake hazina muda mrefu, huwa zinatoweka. Aya hiyo inshallah tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo. Kwa leo tutaishia hapo kwenye sifa na matokeo ya watu wema. Kama dasturi, nitarudia mara moja aya hizo tulizosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana innana sami'na munadia, Mola wetu sisi tumemsikia mlinganiaji ambaye ni mtume. Yunadi lilimani, analingania watu kwenye imani, kawataka watu waamini. Kasema mjumbe huyo, an aminu birabbikum, enyi watu muaminini Mola wenu.
Faamanna, basi sisi Mola wetu tumemwamini mlinganiaji huyu, tumeamini tulivyoambiwa. Rabbana, Mola wetu mlezi, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu, tusamehe dhambi zetu. Wakafir anna sayiatina, na utufutie makosa yetu. Watawafana ma'al abrari, na utufishe pamoja na watu wema. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, na tutimizie na utupe yale uliyotuahidi kupitia mitume wako. Wala tukhzina yawma alqiyama, wala usije ukatufedhehesha siku ya Kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, hakika wewe Mola wetu hukhalifu miadi yako. Fastajaba lahum rabbuhum, basi aliwaitikia Mola wao akawaambia, anni la udhi'u amala amilin minkum, mimi sipotezi amali ya mtendaji yoyote kati yenu. Haiwi mtu katenda amali yake mimi nikaitupa bure, hapana, sipotezi amali ya mtendaji yoyote kati yenu. Min dhakarin au untha, awe mtendaji huyu ni mwanamme au mwanamke. Ba'dukum min ba'din, hizi jenda au jinsia zote ni muhimu kwenu, mnatokana na wengine, nyote ni muhimu, jukumu lenu ni moja. Falladhina hajaru, basi wale waliofanya hijra, wa ukhriju min diyarihim, wakatolewa kwenye miji na nyumba zao, wa udhu fi sabili, na wakafanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu, wakatalu wakutilu, na wakauawa na wakaua, bimaana wamepambana, na kwenye mapambano hiyo ndo kinachopatikana. La ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawasamehe wale walio upande wa kheri, nitawasamehe makosa yao. Wala udkhilannahum jannatin, na nitawaingiza kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo inapita mito chini yake. Thawaban min indillah, hayo ni malipo yaliyoko kwa Allah. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah kwake kuna malipo mazuri, Allah analipa vizuri. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.